Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia mwingi wa sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasoma tambihi fupi kwa kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Riyadh Salihin. Hadithi an Ummu Salama radhiyallahu anha, hadithi ametoka kwa Ummu Salama radhi za Allah ziwe juu yake, Ummul Mu'minin, qalat, kwamba alisema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake akisema, ma min abdi tusibuhu musiba, mja yeyote atakayepatwa na musiba, masaib, matatizo, kufiwa, yote ni masaib, pata musiba, fayaqul, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na hakika kwake ndiyo marejeo. Sema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwake ndiko marejeo. Akasema maneno haya, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, E Allah, nakuomba unilipe, unipe thawabu katika msiba wangu, nipe ujira katika msiba wangu, msiba ulionipata, na unibadilishie kilicho bora kuliko msiba huu. Allahumma ajurni au ujirni, e Allah, ninakuomba unilipe fi musibati, katika musiba wangu, wakhluf li khairan minha, na unibadilishie kwa kunipa kilicho bora zaidi kuliko msiba huu. Illa ajarahu Allah taala, hatosema maneno hayo isipokuwa Allah atamlipa malipo na thawabu fi musibatihi, katika musiba wake, wa akhlafa lahu khairan minha, na atambadilishia kwa kumpa kilicho bora kuliko hicho kilichopotea. Allahumma jalna. Maneno haya yana maana kubwa na pana sana.
na yameambatana na subra. Liman istata, kwa yule atakayeweza kuifanya hiyo subra. Musiba inaweza ikawa ni kufiwa, na ndio wengi wanachojua hicho, fiwa na kipenzi chako, mtoto, mume, mke, rafiki, jirani, baba, mama. Lakini musiba inawezekana ni biashara imeharibika, musiba nyumba imeungua, musiba mifugo uliokuwa unafuga imekufa au imeibwa, wengine nasema imeibiwa, gari imeharibika, imekufa, imegongwa. Cha thamani chako kimepata lile lisilopendeza katika moyo wako. Jambo la kwanza unatakiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pamoja na hayo utaomba baada ya kusema hakika sisi ni wa Allah na kwake ni marejeo. Lakini pia yafaa kuomba ukasema Allahumma ajirni au ajirni fi musibati, Allah nakuomba unilipe katika musiba wangu huu au katika tatizo langu hili lilotokea linaumiza moyo wangu, lakini Allah kwamba unilipe katika hili. Wakhluf li khairu minha, na unibadilishie kwa kilicho bora kuliko musiba huu ulionipata. Mtume anasema ikiwa kama utaweza kuvumilia hivyo na ukasema hivyo, kapita ndani ya moyo wako hivyo, kamwachia Allah akubadilishie, Allah atakubadilishia, atakulipa thawabu kutokana na ile subira yako kwa hilo kupitia msiba huo, na atakubadilishia kwa kukupa kilicho bora, kama sio leo kesho, kilicho bora kuliko kile ambacho kimekutoka. Sijui simu imeibiwa na chochote cha mfano wake, ila inahitaji subira, sababu pale tukio linapotokea mara nyingi moyo unaposhtuka unaweza ukafanya lolote, ukatamka lolote, lakini pale pale Allah akakujalia ukamudu kufanya subira, basi unaweza ukapata mafanikio na faida kubwa kuliko ungelipuka. Na ahadi ni kupewa kilicho bora kuliko, sio kupewa kama hicho, kupewa kilicho bora kuliko hicho. Qalat, akasema hii Umu Salama akasema, falamma tuwfiya Abu Salama, kipindi alichokufa Abu Salama ambaye ndiye alikuwa mumewe Umu Salama, qultu kama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilisema kama alivyoniamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana alifika akakuta Abu Salama ndo amekufa na Umu Salama na majonzi pale, akamwambia aseme kama hivi. Umu Salama akasema kama jinsi alivyoambiwa aseme. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanibadilishia Allah kwa aliye bora kuliko yeye kwa kunipa mjumbe wa Allah sallallahu na salam za juu yake. Umu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikuwa na Abu Salama ni sahaba kawaida, lakini baada ya dua ile akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni bora zaidi kuliko Abu Salama. Rawahu Muslim. Kwa haya majanga yanayokukuta, hizi shida zinazokukuta, lau kama utayazingatia haya, huenda Allah akakupa kilicho bora zaidi kuliko kile ambacho unacho kilichokuumiza moyo. Huenda Allah akakupa kilicho bora zaidi kuliko kile kilichokuumiza moyo, kwa kuharibika kwake, kwa kupotea kwake, au mfano wa hayo. Subra inahitajika, na subira ni pale katika anasema sadamatul ula, kile kipindi cha mwanzo wa tukio, pale ambapo pamoto jambo ndio limetokea, pale ndio subira inapotizama. Pale limetokea tukio hapo hapo, alafu wewe pale pale ukakumbuka na ukatekeleza haya, ndio subira inapotizamwa zaidi, ndio pahala penye thamani ya subira yako. Allah anatupenda sana, na Allah ndio anayetubadilishia kutoka hali moja kwenda hali nyingine, haijalishi ni kwa lipi, kwa kipi, kwa thamani ipi. Ikiwa una hali ulionayo kisha ikabadilika, hakuna mbadilishaji wa hali hiyo ila ni Allah. Kwanza ulifahamu hilo na likukae vizuri hilo. Alafu hakuna anayeweza kutengeneza palipobadilika kutoka katika unyonge kwenda kwenye thamani isipokuwa ni Allah. Anaweza akaubadilisha unyonge wako kuwa thamani, lakini wewe umetahiniwa ili uonwe, uonekanwe kwamba utafanya nini baada ya kutahiniwa. Kuna wajinga niliwasikia na kuwaona kupitia mitandao, anasema kwa nini mumuombe Mwenyezi Mungu? Kwani hajui? Allah yaalam. Je, hajui Allah mpaka uombe? Mponye fulani. Kwenye yeye Allah hajui kwamba huyo fulani anaumwa mpaka uombe wewe ili aponywe? Wajinga, wajinga wamejitwisha mzigo usiokuwa wao. Kuomba ni ibada. Ye Allah ameamua kwamba nyinyi mkiomba hiyo kwenu ni ibada na mnapata malipo ya thawabu kwa kutekeleza ibada hiyo, mbali kwamba majibu ya ibada hiyo yamekubaliwa hayajakubaliwa. Kitendo cha wewe kusema Mwenyezi Mungu tunaomba, kinaonyesha unakubali uwepo wake, unakubali uwezo wake, unazikubali nguvu zake, unakubali maamuzi yake, kwamba ni yeye yupo, ana uwezo wa hiki ninachomuomba, ana nguvu zenye kuweza kukitenza hiki kilichoathiri au kilicholeta madhara. Kwa Yeye Allah anautaka kujua, anakupima wewe kwamba unajua kuwepo kwake, unautambua uwezo wake, unaamini maamuzi yake ya kuleta mabadiliko kutoka hali kwenda hali. Kwa kuomba kwako kuna tafsiri elimu yako juu ya uwepo wake, na hili linakusababisha wewe kupata thawabu, lakini linakusababisha wewe kupata thamani kwake, linasababisha wewe Allah kukuona ni kiasi gani umetambua uwepo wake kwa kile kitendo cha wewe kuomba. Ama kujibiwa ulichoomba, kujibiwa ulichoomba kwa namna yoyote ile ni katika namna ya wewe Allah kukuonyesha uwepo wake. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mlipotaka msaada kwa Mola wenu akawajibuni. Sasa kile kitendo umeomba alafu likatokea tukio la kuonyesha majibu, ni kuonyesha Allah anakuonyesha uwepo wake. Kwa maana kitendo cha kuomba ni chako wewe, unamwomba Allah. Kitendo cha majibu ni cha wewe kuamini uwepo wake yeye Allah, kujua, sio kuamini, kujua uwepo wake yeye Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hatuombi kwa sababu Allah hajui, tunaomba kwa sababu sisi ni ibada, na tunaomba kwa sababu kupitia ibada yetu Allah anapitisha yale yenye thamani kwetu na yenye faida kwetu. Ndio maana tunaomba. Allah anajua we kabla hujaomba shida ya fulani, anamjua huyo fulani, anajua shida yake, anajua mahitaji yake, lakini anataka sisi tutekeleze ibada kwa ajili ya faida yetu sisi, lakini pia kuonyesha pia namna gani tunahurumiana sisi kwa sisi na namna gani tumetambua yule ambaye ana uwezo wa kutatua shida zetu na haja zetu. Anataka aone. Ukitaka kulijua, hebu pima tu ubinadamu wetu tu wa kawaida. Hivi mtu anapokuja akakupiga kikumbo ukaanguka, alafu baada ya wewe kukupiga kikumbo ukaanguka, akakusukuma ukaanguka, wewe uliyefanya tukio lile kwa bahati mbaya ukasimama ukaambia, ndugu yangu, samahani, naomba msamaha, nimekukosea, bahati mbaya. Yule akaamua kukusamehe. Kwani maneno haya samahani yamesababisha iwe kwamba hukumsukuma? Yamesababisha kuponya majeraha ya kusukumwa kwako? Hayajasababisha wala hayajabadilisha chochote. Lakini maneno yale yanaleta faraja kwa huyu aliyedhani kwamba mwenzake amemuonea kwa kumsukuma, aliyedhani kwamba amemfanyia jeuri kwa kumsukuma, lakini kauli za kumplease, kumuomba radhi, kumuomba samahani zinaonesha ni kiasi gani kwamba huyu mtu anajali. Kile kitendo tu cha kuonyesha kujali, haujampa pesa, hujampa chochote, kuonyesha yule kujali tu kuna mfariji yule aliyesukumwa, yule aliyeanguka, kwamba basi bwana, yameisha bwana, nishakusamehe bwana. Huu ni ubinadamu, huu ni ubinadamu. Aliyetuumba ye anahitaji makubwa zaidi kuliko hayo. Anajua unachotaka, lakini anataka aone kwamba wewe unajua kwamba yeye ndo anakupa hicho unachotaka.
Anataka aone kwamba wewe unajua, unafahamu kwamba yeye ndo anayekupa hicho ulichopata. Anataka afahamu kwamba wewe unafahamu kwamba yeye yupo na ndiye ni muamuzi wa maisha yako, unafahamu hilo. Kwa hiyo ile kauli yako ya kusema na kuomba na kutaraji kwake ni kuonyesha umeonyesha ujuzi wako, ufahamu wako juu ya kuwepo kwake, na hili linamfurahisha na yeye atakufurahisha kwa hilo. Hatuombi kwa sababu Mwenyezi Mungu hajui. Hatuombi kwa... Na ndio maana unaweza ukaomba na Mwenyezi Mungu wakati mwingine akaamua asikupe vile unavyotaka, lakini akakupa vile ambavyo elimu yake ndivyo inavyoona. Shahidi anasema ujibu da'ata da'i idha da'ani, ninajibu, ninaitikia dua ya muombaji pale anaponiomba. Hajasema ninamjibu nini, ninamjibu vile vile alivyotaka au vipi, lakini atajibu. Mbona fulani mlimwombea lakini akafa? Ndiyo, mlimwombea lakini akafa. Mlimwombea Mwenyezi Mungu ampe, amuondoshe maradhi, ampe lile lilokuwa jepesi kwake. Mwenyezi Mungu amechagua kwamba kumwondoshea maradhi akaendelea kuishi na kumbakisha katika hali ya maradhi akafa, akachagua kwamba kule kufa kwake ndio jambo lililo bora zaidi kuliko kule kubaki kwake. Kwa si kwamba hakujibu, amejibu, lakini katika namna ambayo elimu yake inajua, yeye ndiye anayefahamu kuliko sisi. Kajua kwamba mnaomba, mnampenda, mnamthamini, lakini kilicho bora katika hayo maombi yenu kuwajibu ni kumfanya afe kuliko kumfanya aendelee kubaki. Na pengine angedumu muda mrefu wa mateso ya maradhi, lakini akaona kumfisha kutokana na dua zenu, amfishe, ampunguzie shida ya maradhi yale, aende kule ambapo angelazimika kwenda hata isingekuwa kwa maradhi hayo, ili ama kama ni wa kupumzika apumzike na maradhi haya akapate neema za Allah, au kama ni washari atapumzika na shida hizi akapate shida zake zile zinaendana na machumo yake ya dunia, lakini akiwa haya ameyawacha kwanza. Haya ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomwomba Allah haina maana kwamba yeye hajui kile tunachokihitaji. Anapotupa majibu tofauti na tulivyotaka, haina maana kwamba hakutujibu. Ametujibu, lakini katika namna ambayo elimu yake ndiyo imetaka, ndiyo imeona kwamba vile ndiyo sahihi katika majibu kuliko vile tulivyotaka sisi. Wallahu aalam.